Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good guys. Eh? Senior Dave una deal na very, sijui nisiite international cases, sijui niziite aje, very dangerous cases. Let me put that one. Sababu kama sasa mtu kama Alice amefika hapo aje? Alafu hatutamlaumu sababu what I know and what we saw with our naked eyes ni ati Njagi anatumia uchawi kumuwin Alice. If you can remember guys, ile siku yenye Njagi alitumia necklace, Alice akiwa amejielewa na akamkataa na akamkataa kabisa. Akatumia tu necklace venye aliiona tu hivi akamkaribia. So hatuwezi laumu Alice sababu labda hata kuitwa kwenda kumfuata kwa club ni uchawi ilitumika, ni hiyo necklace ilitumika. Alafu mjue Njagi si mtu tu wa kudeal na uchawi peke yake, bado ana deal hata na Illuminati. Hiyo ni kitu yenye tunafaa kujua. So huyu Alice, swali langu ni Alice amefika hapo aje? Huko kwingine kuote ametoka aje? Sababu Alice ameanza kukulia na kufanya hizo vituko wakati amefika hapo kwa Senior Dave. Alafu nani alimwambia kuwa kama Senior Dave ana deal na cases, hata anaweza deal na mambo yenye ina concern hospitali? Sijui ni nani alimwambia hivyo. Na vyenye Freddy anasema huyo mama alikuwa anafaa aende hospitali si kwa Senior Dave. Ama aende police station si kwa Senior Dave. Lakini sasa sababu Senior Dave ndiye alikuwa na handle cases zake, that why huyu mama amekuja hapa. And what I would like to advise Senior Dave, huyu msichana unafaa ufuatilie familia yake, huyu mama Alice. Ufuatilie familia yake kwanza. Hata kama ni Macharia bwanake utapigia, umwambie akupe namba ya familia yake. After umepata ile familia yake, forward Alice kwa familia yake. Sababu Senior Dave once ukitake hiyo jukumu, umchukue umpeleke hospitali, wewe ndiye utasimamia hiyo bill. Hiyo bill ya Alice wewe ndiye utalipa na Njagi haezi lipa. Njagi ni manga ingine, ni kichwa ingine mbaya, hawezi lipa. Atakuja hapo na vituko zake, atakuja hapo akionyeshwa sijui nini na mawazimu zake, so Njagi haezi lipa. Alafu Alice kukaa hapo kwa hiyo ofisi inaweza kuwa tena ni mtego kwa Njagi. Njagi anaweza kuja hapo na aanze kuclaim kuna kitu mumefanya huyu Alice na ilete mambo mingi sana. So it better and even it good penye DCI Frederick ameweza kuingililia wakati ako hapo, itakuwa ni ya kuonyeshana alikuwa under serikali. Acha hivyo ati Senior Dave unasema oh, kuna kamera nini nini. Huyo mama akikufia hapo inaweza kuwa shida ingine mbaya sana. Inaweza kuwa shida ingine mbaya yenye inaweza ikakuletea shinda kabisa. So it better umtoe hapo apelekwe hospitali. Wewe utaweza kumtoa hiyo chupa, ni madaktari wanafaa kuchukua hiyo nafasi, sio wewe. Madaktari ndio wanafaa kudeal na yeye. Wewe alikuwa anafaa kuja kwako akiwa ameshatibiwa, ama alikuwa anakuja kwako uone evidence then arudi aende hospitali. Mm. Anasema anataka justice. Utatafutiwa aje justice ukiwa hiyo hali? Na tena justice ndio ipatikane vizuri. Angeenda hospitali aelezee chenye amefanyiwa, aandikiwe hiyo barua aende police station. Si kukuja kwako. We isipokuwa kudeal na kesi, hakuna kitu kingine unaweza deal na yeye. So huyo mama Alice apelekwe hospitali, lakini acha familia yake ikue, ama mtu mmoja wa hata kama ni huyo bwanake. Sababu Senior Dave naona tena pesa yako ikikunywa maji hapa ikienda kulipa bill. Umelipia watu wengi sana bill. Kwani pesa yako ni hata kama ni usaidizi, hata kama uko na roho ya kusaidia, pesa yako pia inaenda kwa mashimo yenye haifai kuingia. You are working so hard for your family. You are working so hard, Cynthia akae vizuri, bibi yako akae vizuri, lakini pesa yako yote ni kama ukipata tu hivi inakuja na mtu mwingine ama inakuja na majukumu ya watu wa nje inaingia hapo. Hata wewe jiangalie sana. Senior Dave, I think you know, mtu urogwa na unjui kama ulirogwa, ukutange pesa yako itakuwa tu inaenda hivi, haitawahi kukusaidia. I think Senior Dave umekuja kujua watu wanaumwa, kuna watu wanaumwa sababu ya hiyo ofisi yako. Kuna watu wanaumwa sababu ya gari lako.
Kuna watu wanaumwa wakikuona na bibi mzuri. So be very much careful. Pesa yako isikue kuna venye ulifanywa ati pesa yako utakuwa unapata tu ikienda ikienda ikienda, ndio usijisaidie. Acha hii kesi ya Alice, the family to handle the case. Acha familia iingililie, impeleke hospitali atibiwe. Ama hata kama utampeleka, ita familia, umwache kwa mikono ya familia na we uondokee until ile time yenye atapona. Kama unasikizanga Senior Dave, achana na hii, acha kudeal na hii mambo ya hii issue ya hospitali, sababu ni wewe utasimamia hiyo bill. Acha hivyo, Freddy anasema pesa haiwezi kosa hapo, ni pesa yako utatoa. So be very much careful. Senior Dave, be a prayerful person. Kuwa mtu mwenye anaomba, and if possible even per week, kuwa unatafuta siku moja, uachane na content, uingie hata kama ni fasting ya siku moja. Na kama hujui kufast, shikana na mapasta wa kuonyeshe. Senior Dave, una deal na kesi zingine zinahitaji prayers, zinahitaji mtu mwenye ako na nguvu za Kikristo. Si ati hivyo tu ati nguvu ya kimwili unajiona unaona uko na nguvu. You need the prayers. You need to be a very strong person in prayers. So kindly do that. Kindly listen to what the fans are saying. Hatutalaumu Alice, hatutamlaumu hata kidogo, na hatutamrusha mawe, sababu tunajua ni uchawi ilitumika. Thank you so much guys, nawapenda sana. Thank you for those who have subscribed to my YouTube channel. Let's continue subscribing and sharing and even liking, and let us meet to the next video.